Yogero alikiri wazi kabisa hizo hela zote anazijua, bado inakuja tume ya unachunguza nini wakati anazijua ziko mfukoni mwake? Ilipaswa anapochunguzwa sasa awe angalau anawajibika kama anavyowajibika wengine.
Tunatakiwa tupate ushahidi ambao ofisi ya mtendaji wa kata ituambie kwa ushahidi, kwa sababu mkurugenzi alisema hapa mbele ya DC kwamba anarudi analeta auditor, anakuja kufanya auditing ya fedha zetu.
Fedha kusanywa shilingi 2,200,800. Na katika malengo hayo kila kijiji kilikuwa na lengo lake kulingana na idadi ya wakazi wenye uwezo wa kufanya nini, wa kuchangia wakazi. Saba sabini makisio ilikuwa ni kaya 350, Kabanga zilikuwa kaya 283, Msonzo kaya 166, Bubungu kaya 178 na Iponyahoro ilikuwa kaya 303. Jumla ndio zinatengeneza hesabu ya 1283. Mchango huu ulidumu takriban ilikuwa kama mwezi mmoja na kitu. Mwezi mmoja nafikiri kama na nusu, kwa sababu mchango huo tuliuanza kipindi cha masika. Lakini mwezi wa 12 tulipata fedha ambazo zilikuwa za mfuko wa jimbo, tulikopa kupitia sekondari shilingi milioni 1. Tuliweza kujenga madarasa mawili kukamilisha, maana kulikuwa na bomba lilikuwepo pale, tukalazimika tulimalizie. Lakini pia wakati huo huo tulipata mbao, bati kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la maabara. Sasa kulingana na mwingiliano wa shughuli, ndipo tulipofikia mahala pa kuweza kubadilisha sasa matumizi haya, kwa sababu fedha zenyewe zilizokusanywa zilikuwa ni fedha kidogo, na matumizi yako kama ifuatavyo. Tulimalizia kuweka tiles nyumba ya mwalimu, kununua box 20 tiles. Thamani yake ilikuwa kila box tulikuwa tunanunua shilingi 24,000, kwa maana ilikuwa shilingi 480,000. Usafiri na usafirishaji shilingi 15,000. Kujenga kasiki ya kutunzia mitihani sekondari, kama nilivyosema, fedha hii shilingi milioni 1 tulikuwa tumekopa sekondari, zilikuwa zimeingizwa kupitia mfuko wa jimbo, lakini kutokana na shida iliyokuwepo kwamba lazima tumalize madarasa hayo ili mwaka unaofuata tuweze kupokea watoto wa form 2, tuliweza kutumia fedha hiyo. Lakini hii fedha tulikuwa aliomba mkuu kama rejesho kwake kwa ajili ya kutengeneza kasiki, kwa sababu form 2 ilikuwa kwamba bila kuwa na kasiki ya mitihani hawezi kusajiliwa kama shule. Sehemu ya pili tuliweza kulipa fundi mjenzi kwenye eneo hilo la vyumba viwili vya madarasa shilingi 205,000.
Tukubaliane tujue salio lililoko benki ni shilingi ngapi, kwa sababu mkutano mkuu huu ni wa wananchi. Tufanye maamuzi sasa ya kwenye muhtasari yaandikwe, zikaletwe, ziletwe kwenye akaunti ili tuzipangie matumizi ya kwanza ujenzi wa nyumba ya mganga. Mheshimiwa Rais katupa bilioni 1 na milioni 800. Mabarabara mnayaona yanavyobomolewa. Mheshimiwa Rais huyo huyo kwenye maji ametupa bilioni 1 na milioni 475. Hiyo miradi ya maji mnayoiona ukiwepo na wawapi 770. Mheshimiwa Rais hii Samia Suluhu Hassan kwenye umeme katupa bilioni 2. Mmechangia? Hakuna. Sasa Samia anatufanyia hivi. Nikienda kuomba napewa na rais. Nimeomba kuomba madarasa nikaletewa. Sisi tumepewa bilioni 2, wenzetu wapewa milioni 800. Sasa hivi tunaenda kuleta hizi barabara zenu tunaziunganisha zote. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ananipa bilioni 3 miradi ya maji ya Ziwa Victoria unakuja. Halafu nyinyi mkichanga kidogo tu mnatandika. Hapana, yani niwaambie tu ukweli, kipindi changu ni kibovu.
Cherehani akiwa mbunge. Niombe watumishi wenzangu tujirekebishe.